Karibu tena kwenye Moyo wa Malezi, mahali ambapo tunachanganya hekima ya maisha na uelewa wa kisasa ili kujenga afya bora ya familia. Kuna vitu vidogo sana vinavyoonekana vya kawaida, lakini vinaweza kubeba siri kubwa ya ustawi wa mwili. Maji ya karafuu yamekuwa yakitumika kwa muda mrefu katika tiba asilia, lakini swali ni kwamba je, kuna ushahidi wa kitaalamu unaounga mkono matumizi yake kwa mwanamke hasa usiku kabla ya kulala? Leo tunachambua hoja 10 za kina tukitazama upande wa sayansi na ukweli ili uweze kuchukua hatua sahihi kwa afya yako. Mimi ninaitwa Muhere Madam. Kama bado utakuwa haujasubscribe kwenye chaneli yetu ya Moyo wa Malezi, karibu fanya hivyo sasa hivi, kwa sababu tunakuletea maarifa sahihi kabisa kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya familia yako na jamii nzima. Una uwezo wa kutupigia simu au kututumia ujumbe kwa namba 0754579224. Karibu tusafiri pamoja kwenda kuona hizi hoja 10 za kina. Karibu na tuanze. Karibu sasa tuende kuona hoja 10 za kitaalamu kuhusu maji ya karafuu usiku. Hoja ya kwanza, husaidia kupunguza uchochezi ambao hii tunasema ni anti-inflammatory effect. Karafuu zina kiambata kinachoitwa eugenol ambacho kina uwezo wa kupunguza uvimbe mwilini. Hii inaweza kusaidia mwili kupumzika wakati mwanamke anapokuwa amelala usiku. Hoja ya pili ni chanzo cha antioxidants zinazolinda seli. Zina polyphenols na flavonoids zinazopambana na oxidative stress, jambo muhimu kwa afya ya mwanamke na kuzuia kuzeeka mapema. Hivyo ni muhimu sana mwanamke kupata hichi kikombe cha maji ya karafuu usiku ili kiweze kumsaidia kama tulivyoona kwenye hiyo hoja ya pili. Hoja ya tatu, husaidia kuboresha mzunguko wa damu. Eugenol husaidia kupanua mishipa ya damu, hivyo kuongeza mtiririko wa damu mwilini. Hili ni jambo muhimu kwa afya ya uzazi na mwili kwa ujumla. Hoja ya nne, inaweza kusaidia kupunguza maumivu ya hedhi. Kwa sababu ya uwezo wake wa kupunguza uchochezi, karafuu zinaweza kusaidia kupunguza maumivu ya tumbo wakati wa hedhi. Kwa mwanamke ni jambo jema sana kutumia maji ya karafuu usiku kabla hajalala. Hoja ya tano, huchangia afya ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Karafuu husaidia kuongeza enzymes za mmeng'enyo na kupunguza gesi tumboni. Kunywa usiku kunaweza kusaidia usingizi uwe mzuri bila usumbufu wa tumbo. Hoja ya sita, ina uwezo wa kupambana na bakteria na fungus. Karafuu zina mali ya antimicrobial zinazosaidia mwili kupambana na maambukizi mbalimbali. Kwa hiyo ni jambo zuri tu pia kabisa, tunakushauri wewe mwanamke kunywa kikombe kimoja cha maji ya karafuu kabla haujapanda kitandani kulala, kwa sababu hicho kikombe kimoja kina uwezo wa kukusaidia kupambana na bakteria na fungus katika mwili wako wewe mwanamke. Hoja ya saba, inaweza kusaidia kupunguza msongo wa mawazo. Antioxidants zake husaidia mwili kupambana na stress, jambo ambalo inaweza kusaidia mwanamke kulala kwa utulivu zaidi. Mwanamke anapokuwa amepata hicho kikombe kimoja cha maji ya karafuu, inamsaidia sana kupunguza msongo wa mawazo, ana relax, ana refresh kwa ajili ya zile antioxidants ambazo zinakuwa zipo kwenye karafuu. Kwa hiyo inamsaidia sana kupambana na stress, na kama zitamsaidia kupambana na stress, maana yake mwanamke anaweza kulala kwa utulivu zaidi bila kuhangaika. Hoja ya nane, huchangia usawa wa homoni kwa njia isiyo ya moja kwa moja.
Karafuu zinaweza kusaidia mwili kusindika homoni nzuri kupitia kuboresha afya ya ini na kupunguza uchochezi. Hoja ya tisa, inaweza kusaidia kuongeza nguvu na hali ya mwili. Virutubisho vilivyomo vinaweza kusaidia kupunguza uchovu na kuongeza nguvu, hasa kwa wanawake wanaochoka sana usiku mzima. Unakuta mwanamke amefanya kazi, ni mwanamke yuko ofisini, au mwanamke anafanya kazi zote ambazo zinatumia nguvu, anakuwa amechoka, yaani mwili unakuwa umechoka kupambana siku nzima na kazi. Kwa hiyo, anapopata kikombe cha maji ya karafuu kabla hajalala, akanywa, ina uwezo kumsaidia kuongeza nguvu na akarefresh mwili wake ukakaa vizuri. Hoja ya 10, inaweza kusaidia afya ya mahusiano ya ndoa. Hii tunaona ni indirect effect. Kwa kuboresha mzunguko wa damu, kupunguza stress na kuongeza hisia nzuri mwilini, karafuu zinaweza kusaidia kuongeza mwitikio wa mwili kwa baadhi ya wanawake. Kwa hiyo ukakuta mwitikio wa mwili utakapokuwa umekaa vizuri, mwanamke anaweza akasaidia sana afya ya mahusiano ya ndoa yake, kwa sababu itamvuta, itamuweka karibu na mwenzi wake. Jambo muhimu la kuzingatia, huu ni ukweli wa kitaalamu kwamba hakuna ushahidi thabiti kuwa maji ya karafuu yanaweza kutibu utasa, kusafisha mfuko wa uzazi au kubadilisha maumbile ya uke. Madai haya ni ya kupotosha. Matumizi ya karafuu ni ya kusaidia afya kwa ujumla, si tiba kamili. Ni muhimu kushauriana na daktari kabla ya matumizi ya mara kwa mara. Afya ya mwanamke ni hazina na kila uamuzi mdogo una mchango mkubwa katika maisha yake ya kesho. Maji ya karafuu yanaweza kuwa msaada mdogo, lakini si mbadala wa ushauri wa kitaalamu. Chagua maarifa sahihi, chagua kujijali na chagua maisha yenye afya. Asante kwa kuwa nasi kwenye Moyo wa Malezi, sehemu ambapo tunajenga sio tu familia bali maisha yenye maana. Tuambie, je, umewahi kutumia karafuu? Umeona mabadiliko gani? Like, share na subscribe kwa maudhui zaidi yenye kugusa moyo na kuelimisha. Mpaka tena, endelea kulea kwa moyo. Mungu akubariki, tukutane tena wakati mwingine. Asante.